Tanzania, Tanzania.
Kauli mbiu hii mlioichagua nadhani ni kauli mbiu sahihi kujadiliwa katika kikao hiki, nami niwatie moyo mwijadili kwa mapana, msikilize uzoefu, mtoe maoni yenu, afu baadaye huko tuje sasa na strategy ya tunakwenda vipi tunapoamua kuvuka. Kwa wale waliovuka watatuongoza. Yeye TCB mnaijua wote. Mara ya mwisho nimekwenda shughuli ya TCB, walikuwa wanaonesha maonesho ya jasiriamali. Ni wale wadogo wadogo sana, na aliyekuwa kidogo ni mwenye kiwanda cha kushona nguo, ndio huyo amekuwa kidogo. Lakini wametoka kule mpaka sasa hivi ametuambia stori yao, wamefanya vizuri. Ni matokeo ya zile adjustments na mabadiliko na kutaka kuingia kwenye mabadiliko. Sasa ndugu zangu wenyeviti na watendaji, mageuzi yaliyofanyika pia yameongeza kujiamini ndani ya mashirika ya umma na kuongeza ubunifu kwa watendaji. Kama alivyosema msajili wa hazina kwamba akikaa nao watendaji wote wanaonesha nia ya kubadilika. Tatizo labda uwezo, mahitaji, wana vikwazo vidogo vidogo ambapo tukipata taarifa ya msajili wa hazina tutavifanyia kazi, turekebishe na wote tuwaweke kwenye line ya kuweza kubadilika na kuweza kuleta tija kwenye mashirika yao. Sasa mifano hii niliyoitoa ni mafanikio tuliyopata katika kipindi kifupi tu tulichosema tubadilike, ukilinganisha na kipindi kirefu tunakotoka na mashirika haya hali ilivyokuwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tukiendana na mageuzi haya tunayoyasema, mashirika mengi yatabadilika, lakini pia Tanzania itakuwa na tija kwenye mashirika yake.
One, two, go. Tazama ramani, utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde.
Mheshimiwa Rais, nasimama hapa nikiwa nimejawa na moyo wa shukrani kwa kunipa heshima kubwa hii ya kusimama mbele yako na kuongea machache kwenye hadhara hii. Ni heshima kubwa sana kwetu sisi TCB, lakini pia Mheshimiwa Rais, tunaelewa kwamba waliopo hapa ni sehemu kubwa ya think tank ya nchi yetu. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwetu sisi TCB. Mheshimiwa Rais, naomba tu niongee kwa ufupi sana namna TCB tumetekeleza maagizo yako mawili uliyotoa mwaka jana. La kwanza, Mheshimiwa Rais, ulitutaka taasisi za umma zifanye mageuzi ambayo yatachagiza maendeleo ya nchi yetu, lakini pia kupunguza utegemezi wa serikali na kuongeza mapato yasiyo ya kikodi. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, tulilolifanya sisi kama benki, kwanza tulibadilisha muundo wa uendeshaji wa taasisi yetu, na nia ni kwamba tuweze kujiendesha kisasa, lakini pia kuchukua fursa ambazo tunaziona kwenye soko na pia kuimarisha management ya viashiria hatarishi, Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tulienda kuhuisha mpango mkakati wa benki wa miaka 5. Kama mnavyofahamu, TCB imekuwa ni benki zaidi inayowasupport wateja binafsi, wafanyakazi wa serikali na wa staff. Sasa tukaamua katika mpango mpya hatutaacha kuwasupport hawa watu. Ni watu muhimu, wanatumikia taifa letu, lakini sasa tumeamua tuwekeze kwenye sekta za uzalishaji kwa sababu ya impact ambayo itakuwa kwenye uchumi wetu. Na maeneo ambayo tumeamua tuwekeze kwa dhati ni wafanyabiashara wadogo na wakati. Jambo la pili tuliamua kufanya, Mheshimiwa Rais, ni kufanya uwekezaji wa kutosha kwenye maeneo ya teknolojia. Tunafanya hivyo ili tuweze kupanua wigo wa huduma kwa wananchi wetu, lakini pia kupunguza gharama za uendeshaji.